Lakini niwaambie watu wa Tarime, la kwanza tumepata heshima kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulikuwa na shida ya barabara ya kutoka hapa Tarime mjini kwenda mpaka Mugumu Serengeti. Tumeanza kipande kilomita 25, anakabidhi barabara Januari mwakani mpaka Kwinogo Nyamongo, na tumekubaliana ataweka taa pale Mukabili, ataweka Nyamwigora, ataweka Kimakolele, wataweka Nyaleo, wataweka Nyamwaga, wataweka taa pale Kwinogo. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ya awamu ya sita chini ya mama wa taifa Dr. Samia ameshapata mkandarasi, tunajenga barabara kilomita 9.3 mpaka Mukabili kutoka hapo Nyamwaga Road, tunaunganisha kutoka Kwinogo mpaka Mugumu mjini. Kwa sisi hatutakuwa na shida ya barabara. Lakini vile vile watu wa Rekichei, watu wa Sirai, watu wa Gwitiro, watu wa Pemba, Ganyange, Nyamwaga, Mlimba, Nyamongo kwa ujumla wake, mradi wa maji ambao unapita hapa, na sisi tuna kipande chetu, mama anatosha na cheti na baba. Lakini nyie mmeona tumepata miradi mingi sana katika wilaya hii. Mheshimiwa Mbunge atazungumza. Nataka niwaombe jambo moja. Kuna wakati wa kazi na wakati wa siasa. Kwa sasa tupo kazini kweli kweli, na mwenyekiti wangu wa chama Comrade Michu yupo ananisikiliza, na kamati yangu ya siasa ya mkoa na wilaya, tutachapa kazi mwakani, tutapeana mrejesho kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tumejipanga kufanya kazi hiyo. Lakini la pili, 2025 hatutaki maneno, hatutaki mbambamba, tunataka miradi iliyofanya, tunakuwa kura yetu. Hujafanya kazi, tunaachana na wewe. Aliyeniita hapa ni mwanafamilia na ni mbunge mwenzetu, na kama nilivyosema ndo katibu wa wabunge wa mkoa wa Mara. Nilikuwa naangalia madiwani wangu wa kata kule juu na viongozi wa kina mama. Hebu simama kidogo tuwaone wanawake wote wa CCM walio hapa, viongozi madiwani, makatibu kata mpaka ngazi ya mkoa. Hebu simama kidogo. Hiyo kwa sababu ngazi inatosha na chenji inabaki. Hapo vipi? Kwa sababu sio jambo rahisi sasa tukaeni. Sio jambo rahisi ukapata misiba, tunapata mingi kama mnakuja kwa namna hiyo. Ina maana kwenye jambo letu lile jambo letu lile, sababu yangu macho, lakini hapo umetoa ushahidi, tumefurahi sana.